Khairu.
Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ma yahdihillahu fahuwa al-muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha kuifikia halaka ya leo na kipindi cha leo. Tulikuwa tukimzungumzia Umm al-Mu'minina Sauda bint Zam'a na vile ambapo kwamba aliolewa na akaletwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akawa mwanza ajiuliza kama ataweza kuingia kwenye viatu vya Bi Khadija radhiallahu anha. Na alhamdulillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume ambaye kwamba anaona mbali, ijapo hakuna mwanamke ambaye kwamba anaweza kuingia kwa miguu ya Bi Khadija, lakini ilibidi kwamba aweze kumpeleka Sauda bint Zam'a polepole na ajione kwamba yuko sawa. Alhamdulillah, aliishi na Sauda, na Sauda pia alijua jukumu lake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akahisi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametulia sawa sawa, na baada ya kuhisi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametulia kwa sababu ya majukumu ambayo kwamba yeye atakuja kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo ni kumpa utulivu yeye na watoto wake ambao kwamba walikuwepo, ambao kwamba waliachwa na Bi Khadija, na yeye vile vile ni kumpa utulivu wakati ambao kwamba Makureish watakuwa na muudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia kumpa utulivu ndani ya nyumba, kumhudumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hilo jukumu Bi Sauda alitimiza hilo jukumu sawa sawa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kuridhika na yeye. Huyu Sauda bint Zam'a baada ya kuishi muda mrefu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule muda ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia kuishi wakati wanapoishi na Mtume sallallahu, walipokuwa wakiishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Sauda bint Zam'a alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba ni mtu mzima, hakuwa ni binti mdogo, alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba ni mtu mzima. Alijiona kwamba yeye afadhali sasa ile siku yake ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuja kwake, basi awe atamwachia Aisha radhiallahu anha. Yani miaka ilipoendelea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuoa Aisha, ikawa sasa Ummul Mu'minina Sauda akawa anaona kwamba zile siku zake amwachie Aisha radhiallahu anha, kwa sababu ilianza kuwa yeye mwenyewe hawezi kutekeleza yale majukumu yote ambayo kwamba mume anayahitajia, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amefikiria kumwacha, yani atulie, akae bila ya kuwa na wasiwasi na bila ya kuwa pengine na madhambi ya kwamba mtu hatekelezei mwingine matakwa yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam hata alipokuja kukaa na yeye wakazungumza na yeye hayo maneno, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kumbakisha kwa sababu Kwa sababu ya kwamba yeye anataka abakie kama mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimwambia, ya Rasulullah, mimi nataka kubakia kama mke wako, nataka nibaki kama mke wako, nibaki kama mmoja katika ummahatil mu'minin, lakini siku zangu ya Rasulullah, mimi nakupa ile siku yangu iweke kwa Aisha radhiallahu anha. Na alijua kwamba Aisha bado ni binti mdogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam bado anaweza kwenda huko mara kadhaa. Kwa hivyo akawa ile siku yake amemwachia Aisha radhiallahu anha, na wakawa wamesikizana hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua kwa sababu ya uwerevu wake, kwa sababu ya akili yake, kwa sababu ya maono yake. Na isitoshe pia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kuja kwake, alikuwa anakuja tu kwake kama kawaida, anakuja wakati wa mchana anamsalimia kama kawaida, lakini ikiwa ile siku ya kulala, basi yeye anaenda kulala kwa Ummul Mu'minina Aisha radhiallahu anha. Hivyo ndivyo walivyosikizana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Aisha radhiallahu anha anasema kwamba hakuna mwanamke yeyote ambao kwamba napenda kuwa kama yeye, na mimi kutamani kuwa kama yeye na tabia yake kama Sauda. Sauda alikuwa na upole zaidi, alikuwa ni mwanamke ambao kwamba ni mpole zaidi. Anasema lamma kaburat, Sauda alipokuwa ni mtu mzima, alipokuwa katika hali ya utu uzima, akawa ni mwanamke ambao kwamba ni makamu. Qalat ya Rasulullah, alisema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, qad ja'altu yaumi li Aisha, qad ja'altu yaumi li Aisha ya Rasulullah, nimeijalia ile siku yangu kuwa ni ya Aisha. Kwa hivyo wewe utakuwa unaenda kwa Aisha radhiallahu anha. Sauda alikaa umri mrefu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa kabla yake yeye. Yeye alikaa miaka mingi huyo Sauda, na katika hiyo miaka mingi aliimarisha ile miaka mingi na swala na saum na kufanya ibada za kila aina. Naambiwa kwamba alikuwa akifanya ibada sana Sauda radhiallahu anha. Katika hiyo miaka yote aliweza kuimarisha kwa ibada tofauti tofauti, ibada ya swala, ibada za saum na ibada za sadaka. Alikuwa akitoa sadaka sana, mpaka Umar radhiallahu anhu wakati alipopata mali alitaka kwamba alimletea Sauda mali kwenye mfuko hivi. Sauda akasema, ni kitu gani hichi kwenye mfuko kama tende, kama mfuko ya tende? Ambia ni mali. Asema mali yote kwenye mfuko kama mifuko ya tende. Basi akaigawanya ile mali kwa maskini wote, yani mali yote ile akagawanya kwa maskini. Basi baada ya hapo Sauda alikufa akiwa na miaka 80, wengine wanasema kwamba alikuwa na miaka 100. Radhiallahu an Sauda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwe radhi huyo Sauda ummul mu'minina, ambao kwamba alikuwa na moyo ambao kwamba ni msafi. Na Aisha radhiallahu anha anashuhudia kwamba Sauda alikuwa na moyo ambao kwamba ni msafi, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alitaka afe akiitwa kwamba ni ummul mu'minin, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukitoka kwa Sauda itabidi tuende kwa Aisha, kwa sababu mambo yao yalitokea wakati wa kufatana kwa pamoja. Aisha radhiallahu anha yeye alikuwa ni mwanamke ambao kwamba ana sifa nyingi sana. Kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam Aliulizwa na masahaba. Kuna sahaba ambao kwamba alikuja kuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahabbu nasi ilaika? Faqala Aisha. Ni nani ambao kwamba unampenda zaidi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Man ahabbu nasi ilaika ya Rasulullah? Qala Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni Aisha. Nani ambao kwamba anapendezwa zaidi, unampenda zaidi ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Aisha. Yule akasema wa minar rijal, katika wanaume nani ambao kwamba unampenda zaidi? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema abuha, baba yake Aisha. Kwa hivyo Aisha alikuwa akipendwa zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baba yake Aisha alikuwa akipendwa zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha radhiallahu anha alibashiriwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa Jibril. Jibril alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hadhihi zawjatuka fi dunya wal akhirah, kwamba huyu ni mke wako duniani na akhira, akimwonyesha Aisha katika kitanga cha mkono wake kwamba hadhihi zawjatuka fi dunya wal akhirah, huyu ni mke wako duniani na akhira. Akimtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni Aisha. Wakati huo Aisha radhiallahu anha hajaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anabashiriwa na Jibril. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutaja utukufu wa Aisha, siku moja alimwambia Aisha, ya Aisha, inna Jibrila yuqri'uki salam, ewe Aisha, hakika Jibril anakutolea salam. Vipi mtu wa kawaida Jibril aweze kumtolea salamu, isipokuwa kuonyesha utukufu wa Aisha radhiallahu anha ummul mu'minin. Na masahaba wanasema kwamba ma ashkala alaina ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hadithun qattun fasalna Aisha illa wajadna indaha minhu ilma. Hakuna hadithi yoyote ambayo kwamba iliweza kututatiza sisi masahaba tukajichukua tukaenda kwa Aisha kwenda kumuuliza masala katika hiyo hadithi, ila na tunapata ufahamu, tunapata elimu katika ile hadithi. Yani Aisha anatupa maelezo ya kutosheleza katika ile hadithi. Kwa hivyo hiyo inaonyesha kwamba alikuwa na ilmu ala al-itlaq, ilmu yake ilikuwa ni ilmu ya hali ya juu kushinda yani watu wote, tukitaka kusema hivyo. Hata wanaume walikuwa wakienda kumuuliza maswali kuhusiana na ufahamu wa hadithi ambao kwamba walikuwa haifahamu. Na hayo ni maneno ya Abu Musa al-Ash'ari akizungumzia hayo maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuoa mke yote ambao kwamba ni bikra isipokuwa Aisha. Wa ahabbu imra'atin wa ahabba imra'atin hubbaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuoa mwanamke bikra wala wa ahabba imra'atin hubbaha, wala kumpenda mwanamke vile alivyokuwa akimpenda Aisha radhiallahu anha. Huyo Imamu Adh-Dhahabi anasema katika kitabu chake cha Siyaru A'lami Nubala. Kwa hivyo Aisha radhiallahu anha alikuwa na utukufu wake na alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba ana fadhila zake. Isitoshe kwamba yeye ni Aisha As-Siddiq, alikuwa ni binti yake Abu Bakar radhiallahu anhu. Babake Aisha alikuwa ni Abu Bakar radhiallahu anhu, ambaye kwamba alikuwa ni kipenzi na rafiki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na Qur'ani imemtaja hivyo kwamba sahibu Rasulillah, kwamba yeye alikuwa ni rafiki. Neno sahib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema thani ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na Abubakar katika pango. Thani ithnain, wawili. Idh yaqulu li sahibihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamwambia rafiki yake na mwenzake, idh yaqulu li sahibihi la tahzan, alimwambia usihuzunike, inna Allaha ma'ana, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na sisi. Na hiyo ilitokea wakati wako katika pango, Makureshi wanamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakar anawatafuta kila mahali, mpaka wakenda pale mahala ambapo kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye amejificha na Abubakar, lakini hawakuweza kuwaona. Abubakar akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, law nadhara ahaduhum tahta qadamaihi la absarana, lao mmoja wao ataangalia chini ya miguu yake basi ataweza kutuona sisi. Ndio hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abubakar, ma bika ya Abubakar bithnaini Allahu thalithuhuma, una nini wewe Abubakar kwa watu wawili ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni watatu wao, yani Allah subhanahu wa ta'ala ataweza kutulinda. Abubakar ambaye alikuwa akimtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila majangwa, matatizo yote ambayo kwamba yanampata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, utakuja kumpata Abubakar yuko katika mstari wa mbele. Mwangalie Abubakar wako katika pango, ameingia na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasafisha ile pango, akapata sehemu za mashimo na nini, akaziba Abubakar radhiallahu anhu, kusiwe kuna mdudu yoyote ambao kwamba ataweza kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kile kipande cha nguo ambacho kwamba alikuwa nacho alichukua akaziba nacho nini yale mashimo. Sehemu nyingine kabakia hakuweza kuziba isipokuwa akaziba na mguu wake, na mdudu akamuuma Abubakar wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala akimwegemea Abubakar radhiallahu anhu. Machozi akamtoka Abubakar, na hayo machozi ndio chozi lilipodondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye akaamka akamuuliza kuna nini? Ndiye Abubakar radhiallahu anhu akamuelezea kwamba inaonekana kwamba mdudu ameniuma. Hivyo ndivyo yani alivyokuwa Abubakar radhiallahu anhu. Mwangalie Abubakar ambao kwamba alikuwa na msimamo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, na Maka watu wamekuwa, Madina watu wamekuwa ni wende wazimu, yani kana kwamba wamekuwa ni wende wazimu, ni kana kwamba wamelewa kwa sababu ya kile mshtuko wa kile kifo cha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Basi yeye alipokuja watu wanazungumza na nini, akaingia mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamfunua uso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akambusu. Alipombusu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kwamba kama ni kifo, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, basi umekufa, kwa hakika umekufa. Omar alikuwa akibabaika radhiallahu anhu, akibabaika kusema kwamba hakuna mtu kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, bali isitoshe yeye alisema kwamba yoyote atakayesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, basi mimi nitamkata shingo lake. Lakini Abubakar radhiallahu anhu alipokuja Alijua kwamba kifo kinampata mtu yoyote mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawakumbusha, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum faman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a. Akawaambia kwamba Muhammad, kasomea aya hii kwamba hakuwa Muhammad illa rasul qad khalat min qablihi rusul, kabla ya Muhammad kulipita mitume wengi sana, walipita mitume wengi, waliishi na wakafanya kazi yao, wakatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakafa. Afa imata, je, leo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam atakufa au kutila au akauawa, inqalabtum ala aqabikum, mtarudi nyuma? Yani mtarudi nyuma kuja kuacha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam ye ni binadamu, anakufa, anaishi, anafanya yale yote ambayo kwamba yanampitikia, yale yote ambayo kwamba yanampitikia mwanadamu wa kawaida. Sasa je, leo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam atakufa, je, nyinyi mtaacha dini, mtarudi nyuma? Faman yanqalib ala aqibaihi waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a, na mtu yoyote ambaye kwamba atarudi nyuma basi hatomdhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu chochote. Akawakumbusha na aya nyingine kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika wewe ni mwenye kufa na hakika wao pia ni wenye kufa. Yani wewe Muhammad utakufa na pia masahaba pia na wengine wote pia vile vile watakufa. Akaweza kuwakumbusha masahaba katika mji wa Madina ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanadamu, imefika wakati wake wa kufa na ameshakufa sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio ulikuwa msimamo wake. Huyo ndio babake Aisha radhiallahu anha, ummul mu'minin. Aisha vile radhiallahu anha, vile tulivyosema kwamba alienda kuposwa wakati yeye mwenyewe ni mdogo. Aliposwa wakati yeye ni mdogo, miaka 6 aliposwa, na alipelekwa kwa mume wake akiwa na miaka 9 radhiallahu anha. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, yani posa yake na kupelekwa kwa mume wake. Aliposwa wakati ule ule ambao kwamba yani Ummul Mu'minina Sauda binti Zam'a aliposwa, lakini Sauda akapata kupelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Aisha radhiallahu anha hakuweza kupelekwa kwa mume wake wakati ule kwa sababu alikuwa bado ni mdogo. Tutakuja kumzungumzia Aisha radhiallahu anha vile alipelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia kuna pengine wengine wanajiuliza kwamba binti mdogo kama huyo vipi aliweza kuolewa? Katika sheria anaolewa na alafu akishakuwa mtu mzima anaweza kuchukua uamuzi wake, lakini hayo tutakuja kuzungumzia baadaye. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale wenye kusikiliza maneno na kuyafuata aliyokuwa mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.